Ndio. Kwa hiyo nikajifunza sana kuhusu katiba. Mimi hupenda kujifunza na kutafuta maarifa. Kule ndani nikamkuta mzee Warioba, mimi sijawahi kumfahamu, kufanya naye kazi kwa karibu, namfahamu kama kiongozi wetu. Mzee wetu Agostino Ramadhani, mzee wetu Salim Ahmed Salim, mzee wetu Joseph Warioba Butiku. Alafu kuna wazee wengine wanafuata pale. Yuko Profesa Palamagamba Kabudi, yuko pale Dr. Adriani Mvungi, umeniambia yuko pale Mwantumu Jasmine Malale, wako pale ndugu zangu kutoka, yani ilikuwa bara na Zanzibar, watu wote pale. Mimi nilikuwa mdogo kuliko wote. Tukafanya hiyo kazi, mwisho wake ilikuwa ina changamoto, na changamoto hizi zinajirudiaga wakati mwingine. Tume ikavunjwa, bunge likarekebisha sheria, tume ikavunjwa, bunge maalum likaendelea, na tulikuwa tuna tofauti, tukasema huu mchakato ulivyokwenda sio sawa. Kwa sio sawa, sio sawa kimaudhui na sio sawa kiutaratibu. Kwa sisi kama watu wanne au watano tukajitolea kusema sisi tutakuwa tunafafanua kwa wananchi kuhusu katiba ya mwaka 77, tutafafanua rasimu ya Warioba na tutakuwa tunafuatilia mjadala bungeni na mpaka ilipotoka ile inaitwa katiba inayopendekezwa. Kwa kweli ilikuwa watu huru tu. Mzee Warioba mwenyekiti wetu alikuwa mwenyekiti kwenye tume mpaka akawa mwenyekiti kwenye wale watu watano. Baada ya pale tukaendelea kufanya kazi pale wale watu watano, mzee Warioba akiwa kiongozi wetu na mimi nikiwa ndio katibu wa kale kikundi. Tukapeleka hamasa ya elimu kote nchini Tanzania. Na leo nataka niseme kwa mara ya kwanza, ile hamasa ndio ilipelekea pamoja na mambo mengine tume ya uchaguzi ikaahirisha mchakato ule mpaka hapo baadaye. Namkumbuka mzee Lubuva, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wakati huo. Kwangu mimi na wenzetu na Watanzania, kuahirishwa kwa kura ya maoni lilikuwa jambo kubwa na la msingi kabisa. Kwa sababu gani? Katiba inayopendekezwa ilikuwa mbaya. Kuna mtu atasema, oh, mbona nini na nini. Kwenye kurasa zangu mimi zote huwa nimeandika naamini katika katiba inayotokana na watu. Kote nilipita mpaka leo hii. Kuna mimi nikasema itapokuja kufunguliwa tena katiba, tutafungua makabati, tutarudi kwenye utaratibu, tusimamie maslahi hayo. Sasa mwishoni mwa mchakato tunaahirisha zoezi hili, tunaingia kwenye zoezi jipya. Zoezi gani hilo? Tunaingia kwenye zoezi jipya la uchaguzi wa mwaka 2015. Mimi ni mwana CCM kutoka mwaka 2000. Mzee Warioba CCM, Mzee Butiku CCM na wale ndugu zetu wengine CCM. Ukiacha ndugu zetu wawili tulikuwa tunawachukua kama wachezaji wa akiba kutoka Zanzibar. Na huyu ni Awadhi pamoja na ndugu yangu mambo gani nataka kusahau bwana. Nisameheni, muda umekwenda kidogo. Watu wawili kutoka Zanzibar, Awadhi na ndugu yetu mwingine. Kwa hiyo sisi tukasema jamani, tunaenda kwenye uchaguzi. Mimi ni mwana CCM, Awadhi sio CCM, Ali Saleh sio CCM. Sisi CCM, kwa sisi tuliobakia katika kikundi cha watu watano, mimi nafikiri mchakato wa uchaguzi umekuwa wa moto sana. Kwa nini? Kwa sababu bwana, kule kuna wahuni. Wahuni wanataka kuteka mchakato wa uchaguzi, wakavuruge uchaguzi wetu. Na hao wahuni nikwambie, mpaka kesho asubuhi hiyo usibadilishe msimamo, ndio wameshiriki pia kuchakachua maoni na katiba ile. Tulikusanya maoni kutoka kwa wananchi, tukakubaliana, na hii watanisamehe kina mzee Warioba, kina mzee Butiku, kwamba sasa tunataka tuvue makoti ya kutoa elimu, tuvae makoti ya CCM, Tuingie tukapambanie chama chetu kuhakikisha ya kwamba watu wanaokwenda huko mbele ni sahihi. Na ninyi ni mashuhuda, mtakumbuka tulikuwa na mkutano mmoja, mikutano mingi tulifanya. Mmoja mimi nilipata kusema CCM ikichagua watu wenye makando kando, wenye kila aina ya ukosefu wa maadili, mimi sasa pale nilisema kila mtu aongee kivyake, mimi Humphrey Polepole nitazunguka nchi nzima kusema CCM isichaguliwe. Hiyo kauli mnaikumbuka. Tukatoka hapo tukaenda mbele zaidi. Tukafanya mikutano mingi sana, mingi, na tukafanya uchambuzi. Mimi binafsi nikafanya uchambuzi kwenye televisheni, chambuzi nyingi nyingi tu, na hata baadaye nikafika kusema huyu hafai, ni haki ya kuongea, na wewe nenda kasema mimi sifai. Nikasema huyu hafai na nikatoa sababu, huyu hafai nikatoa sababu, huyu hafai nikatoa sababu, huyu hafai nikatoa sababu, huyu hafai nikatoa sababu, wote hao. Namshukuru Mungu, nashukuru chama chetu cha Mapinduzi kikasikiliza maoni. Kwa kuchelewa tukapata wagombea mwaka 2015, ndugu John Pombe Joseph Magufuli na mama yetu Samia Suluhu Hassan kama mgombea mwenza. Tukaingia kwenye uchaguzi. Wakati wanaingia kwenye uchaguzi, mimi sasa ni sehemu ya wataalamu wa CCM. Kazi yangu mimi 2015 na watu wapo, mimi nasimamia maudhui ya kampeni yetu ya CCM. Kabla kitu hakijapelekwa kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao ya kijamii, ni lazima tukitazame na mimi niseme hiki kimekaa sawa, hiki rekebisha, hiki kimekaa sawa, hiki kimekaa sawa, hiki hakijakaa sawa. Kazi ya pili, mimi nafundisha. Tunakuwa tuna vijana wetu sisi wakati wa uchaguzi, kila chama watafanya utaratibu huo. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuwapitisha wale vijana tulikotoka, tuliko na tunakokwenda, na kuwapatia stadi za kuendelea kuhamasisha na kutafuta kura huko nje, kwamba jamani tumepiga hatua. Kazi yangu. Namshukuru Mungu tukashinda uchaguzi 58%, rekodi ya chini katika chaguzi zote tumefanya. Tukaenda mbele. Mungu bariki, Mungu ikampendeza kiongozi wa wakati huo ndugu Magufuli, akaniteua kwa mkuu wa wilaya ya Musoma. Nikaenda Musoma. Kwa hiyo nasema haya maeneo Musoma, mimi nafahamiana na watu wa Musoma vizuri. Nilikaa pale muda mfupi kabisa, lakini yako mambo nitawasimulia nilishirikiana na watu wa Musoma kufanya, nayakumbuka na tunayakumbuka mpaka kesho. Na mimi nilipokwenda Musoma kuwa mkuu wa wilaya, nilikuwa sije kujua ukuu wa wilaya maana yake nini. Kwa nawashukuru walionipokea wakanifundisha. Mimi napenda matokeo. Kwa matokeo tupige kazi, tuzalishe matokeo, tupige kazi, tuzalishe matokeo, tupige kazi, tuzalishe matokeo, tupige kazi, tuzalishe matokeo. Ndio ninachokitaka mimi. Na nitawapa labda jambo moja au mawili ambayo namshukuru Mungu pamoja na wenzangu kule Musoma tulifanikisha. Katika kukagua vituo vya afya pale Musoma una Bweri, una Nyasho, umeelewa? Alafu Kitaji kuna ka dispensary, kuna Mrangi kama na Busekela, kote kule kuna vituo vikubwa: Mrangi, Nyasho, hospitali ya mkoa, sawa, Bweri, si ndio? Na vidispensary ni kama hiki cha Kitaji hapa na vingine vimesambaa. Nikapita kote kule nikawauliza, hivi ninyi ili mboreshe huduma za afya, niambie ni vitu kimoja au viwili tunaweza kufanya. Wakasema sisi hapa tatizo hela zinakuja kwa kuchelewa. Kwa unajikuta tuna miss malengo. Yaani hela ya kitu fulani iliyotakiwa kuja mwezi huu inakuja miezi kadhaa mbele. Kwa wakati inakuja tatizo ni lingine na bajeti yake ni tofauti. Kwa hii inatuharibia utaratibu wa kuzalisha matokeo kwenye sekta ya afya. Nikawauliza, kwa mimi tukikuleteni pesa hapa moja kwa moja hapa sasa hivi huduma za afya zitaboreka? Wakasema ndio, zitaboreka. Okay, sawa. Halafu sasa nikasema okay, sasa tunafanyaje? Lakini utaratibu ndio huo. Sasa huko kwenye sekta ya asasi za kiraia huwa tunasoma kuhusu wanaita budget expenditure tracking, hilo moja. Lakini pia huwa tunajifunza kuhusu habari ya financial flows kutoka zinapoingia kule juu mpaka zinapoteremka kule chini. Na kipindi hicho kuna study inasema Miezi 5 tangu pesa, kwa mfano kipindi kile ya GBS, General Budget Support, na ile kipengele cha wahisani kwenye maeneo ya afya, ikitoka inaingia benki kuu, benki kuu sijui wizara ya afya, wizara ya afya, benki kuu, wizara ya fedha, wizara ya fedha, sijui wizara ya afya, wizara ya afya, TAMISEMI, TAMISEMI inakwenda kwa katibu tawala mkoa, katibu tawala mkoa inashuka kwenye halmashauri, halmashauri inakaa pale. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa ile kamati moja ya afya, itoke pale mpaka inafika Murangi, miezi 4 5. Sasa nikawaza niende kumwambia rais afanye Musoma ya tofauti, na mimi nilisema tutaifanya mfano Musoma itakuwa wilaya ya mfano. Akasema namuombaje afanye Musoma peke yake, haiwezekani. Nikamtafuta mtu mmoja, nimefanya kazi zangu huko za ushauri mwelekezi, anatoka mojawapo ya balozi hapa Tanzania. Nikamwomba, naomba bwana, mimi nina wazo, nataka kupilot hapa Musoma. Sasa ili wazo ni kipilot, huduma za afya zitaboreka maradufu. Mimi nataka pesa ikitoka juu iende moja kwa moja kwenye kituo. Akasema niandikie. Nikaandika, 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 nikajenga hoja, nikampelekea. Akasambazia wenzie. Wakasema tumependa wazo, tunataka kujaribisha. Nikamjulisha kipindi kile katibu mkuu wa TAMISEMI Iyombe, nikamjulisha katibu mkuu wa afya, nikajulisha viongozi wangu mkoani. Tukatoka hapo, timu ikaja Musoma. Tukakubaliana wazo zuri, tufanye majaribio. Tukafanya Musoma inakuwa ndio sehemu ya majaribio. Sengerema inakuwa sehemu ambayo hali inabaki vile vile, wanaita control kwenye utafiti. Matokeo ya utafiti ule ndio yalielekeza serikali kupeleka pesa moja kwa moja kwenye vituo vya afya. Hii mwaka 2016. Haitoshi, kutoka hapo tukaenda mbele. Mheshimiwa Rais akanitoa pale, leo nitawapa hiyo moja. Tuka pale nikaenda Ubungo, mkuu wa wilaya wa kwanza wa wilaya Ubungo, ndio. Kwa nikasema Ubungo pale kule Musoma ilikuwa Musoma ni wilaya ya mfano. Nikasema sasa Ubungo itakuwa wilaya ya tofauti. Ya tofauti maana yake nini? Kwa nikasema jamani, watu wana kero. Kwa mimi natamani, nikamwambia mkurugenzi, kijana wetu mmoja anaitwa Kayombo, nafikiri sasa sijui kwa Arusha, nikamwambia nijengee banda hapa, banda kubwa kabisa. Akasema banda la nini, si una ofisi kiongozi? Nikasema we jenga banda, utakuja kuona matokeo yake. Alafu baada ya hapo nikasema, nikaandika na simu yangu, una shida njoo pale wilayani. Watu wakaanza kuja. Wakija mimi nikifika asubuhi naanza mafaili yale ya ardhi na mengineyo na kazi zangu binafsi. Saa 4 natoka nje, nasikiliza watu mpaka saa 8. Saa 8 naingia ndani na kula, saa 9 natoka nje, nasikiliza watu. Rekodi ya pale Ubungo ni kusikiliza watu mpaka saa 7 ya usiku. Nimekaa pale miezi kadhaa, tukaondoka. Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa CCM, ikampendeza, akaniteua, akanipendekeza kwenye mkutano wa halmashauri kuu ya taifa, nikawa kama mmoja mjumbe wa kamati kuu na mwenye majukumu mahususi, kwa maana ya katibu wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ya Taifa mwenye dhamana ya itikadi na uenezi, mwishoni mwa mwaka 2016. Kwa tunakuja kwenye chama, chama kinayo ajenda. Katibu mkuu Kinana, mzee Kinana, mwenyekiti Magufuli, namuuliza ajenda yenu nini? Mnataka kupata nini hapa? Mzee Kinana akanipatia mabuku mengi namna hii, akasema soma haya ndio ajenda yetu. Yale mabuku, kitu kimoja mule ndani kuna waraka uliandikwa mwaka 2011 wakati katibu mkuu Wilson Mkama, unasema haja na hoja ya kufanya mageuzi makubwa ya chama. Nikasoma ile. Hakuna extensive work imewahi kufanyika kwenye Chama cha Mapinduzi hivi karibuni kama waraka wa haja na hoja ya kufanya mageuzi makubwa ya Chama cha Mapinduzi. Na humo ndimo uongozi kwenye chama wa John Pombe Magufuli na wajumbe wa kamati kuu akiwa makamu wa rais, waziri mkuu, makamu wa rais, rais wa Zanzibar, waziri mkuu na sisi wote substantive wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa secretariat na wajumbe wengine wa kamati kuu na halmashauri kuu, ndio tunafanya mageuzi. Mageuzi kwenye maeneo gani? Matatu. Tunataka mageuzi ya kitaasisi. Tunataka Chama cha Mapinduzi kiwe taasisi, kisiwe chama cha uchaguzi. Iwe taasisi, a well established, umejua, taasisi ambayo ina mifumo, ina taratibu, mambo ya fedha yanafanywa vipi, mali za chama na kila kitu. Jambo la pili tukasema tunataka Sasa mengine nitakuwa na sawa. Jambo la pili unasema tunataka aina ya viongozi. Ni lazima tu define kiongozi wa CCM ni mtu wa namna gani. Kusema lazima awe mwaminifu, mnyenyekevu, mchapakazi, umenielewa? Ehe, anachukizwa na rushwa, ni mtu mwenye nidhamu, umenielewa? Ni mtu mwenye kujishusha, ni mtu mwenye kutosheka. Huyu ndio kiongozi wa CCM. Wewe hata kama sio CCM ukimuona unasema mimi kwa kweli sitoki kwenye chama hiki, lakini huyo jamaa wa CCM namuunga mkono. Na jambo la tatu nafikiri ndio tulikuwa tunakwenda kwenye mambo ya mifumo na vitu kama hivyo. Ehe, na tukafanya hivi, tukaendelea, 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 kwa maana hiyo tukamaliza. Nikafanya kazi hiyo kwa miaka 5. Nafikiri wanachama wa CCM watafahamu tulijitahidi chini ya viongozi wetu wa serikali, Rais Magufuli na Mama Samia akiwa makamu wa rais. Baada ya miaka 5 tukaenda kwenye uchaguzi. Kwenye uchaguzi mimi nilikuwa kamisa wa kampeni, ndio ilikuwa title yangu, kamisa wa kampeni. Tukafanya hiyo kazi vizuri sana. Na hapo katikati tulisema Watanzania huwa wanapenda kujua, wajulishwe nini kinaendelea, nini tunafanya, tumetoka wapi, tuko wapi, tunakwenda wapi. Kama sasa hivi mnafanya hivi, kitatokea kitu gani baadaye, wasimuliwe hivyo. Tukaenda haya, tukafika mwisho, tukashinda, tukamaliza. Kwa nimefanya kazi pale miaka kama 5 hivi, tukaingia, tukamaliza uchaguzi. Mheshimiwa Rais akaniteua kwa mbunge, kwa nikaenda bungeni mwezi wa Januari, Februari, Disemba, Novemba, Disemba, Januari, Februari, March. Tukapoteza rais, akafariki, tukapata rais mpya. Kazi inaendelea. Na tukafanya mkutano mkuu wa kupata mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mpya, Mama Samia Suluhu Hassan. Na mimi ikampendeza mwenyekiti sababu ni haki yake. Na siku ile tunafanya kikao cha halmashauri kuu, wajumbe mliokuwepo mnakumbuka maneno ambayo mwenyekiti wetu wa sasa hivi Mama Samia aliniambia. Mimi naondoka pale nimejawa furaha ya kuhitimisha muda na sasa nakwenda bungeni. Tukaenda bungeni. Nimekaa bungeni 2020 kidogo, 2021 yote, na nilipofika bungeni chama kikanipendekeza nigombee nafasi ya kuwa mwenyekiti wa kamati kubwa kabisa inayohusu maendeleo ya watu. Ini kipindi kile inaitwa Usemi, Utawala na Serikali za Mtaa. Na bajeti ya 21 22 mimi na kamati wajumbe wenzangu ndio tumepitisha, na nimeisoma mimi, nimekuitable kule bungeni kwa maana ya kutoka kwenye kamati na maoni ya kamati na kupiga simu. Ndio hii hela hizi zimewekwa zaidi ya 7.8 trilioni. 3.8 ni bajeti ile ya matumizi ya kawaida, 4 bajeti ya maendeleo. Kwa nikakaa bungeni pale, na nilipokuwa bungeni nikasema hapa kazi ziko, lakini pia sio ziko nyingi sana. Nikajitahidi niongee kwa kadri nitakavyoweza, na michango yangu inafahamika. Naweza nikaisambaza baadaye watu wafahamu mchango wangu bungeni ulikuwa nilijikita kwenye maeneo mahususi ya kitaifa na maeneo machache, wakati mwingine maswali maswali nasaidia wenzangu, naweza nikaguza barabara bwana ya Mikumi Kilombero kwa mfano, lakini nilijikita kwenye mambo ya kitaifa, mambo ya mbolea, mambo ya uchumi, mambo ya afya, umenielewa? Kwa maana hiyo nitashare michango yangu yote iko hapo. Mwaka 2021 kuna kitu kikatokea kama tukatofautiana hivi, na sijui tunakwenda pamoja. Tunakwenda pamoja, nataka kujua jamani wasaidizi wangu tunakwenda sawa sawa huko? Okay. Kama ikatokea kutofautiana fulani hivi, hii tofauti tulianza kwenye mambo ya corona. Lakini Mheshimiwa Rais Mama Samia akaja kumaliza ule mjadala kwa kusema jamani, kuchanja itakuwa hiari. Lakini huku nje naona watu kama wanalazimishwa hivi kuchanja, wanalazimisha. Nikasema no, hii sio sawa. Rais kasema kuchanja hiari. Na mimi nilikuwa na maoni yangu. Sasa basi jamani, mimi nawashukuru.
Kama nyinyi mwingine wanachanja, mimi hapa sitachanja. I was very clear about it. Nadhani wenzangu wachache ikawasumbua. Halafu nikasema mimi mwenzenu kiongozi nimependelewa sana, kwa hiyo nimepita sehemu nyingi haraka haraka, umejua haraka haraka kweli. Nimejifunza, nimekaa na wazee katika umri mdogo, na wako wenzangu wenye umri wangu hawatapata hiyo fursa. Wewe ufanye kazi na mzee Warioba miaka 3, Dr. Salim, mzee Agustino Ramadhani, ukaenda wakina Kabudi, ukaenda wakina Mvungi, ukaenda wakina Butiku, hao wote wanaleta historia kubwa kabisa, ukawa kina Profesa Baregu hivyo. Nikasema na huko mawilayani kote, kwa sababu hakuna chuo anakufundisha mkuu wa wilaya anafanya nini. Nikasema nitaanzisha shule ya uongozi. Shule ya uongozi hii nilikuwa nafafanua kuhusu mambo ya uongozi, historia yangu, experience yangu, uzoefu wangu, ni vitu nilivyojifunza, vitu kama hivyo. Ikaleta mtihani kweli, mtihani mkubwa. Sasa hapa nisamee, maana ilibidi hata nafikiri speaker wakati ule ndugu yetu ndugu Job Yustino Ndugai akanitafuta akasema, sasa ndugu yangu bwana, hii kitu inabidi uache. Akasema niache? Unajua ni upepo, kwa hiyo acha. Nikasema lakini kiongozi umesema tuongee kama mtu na mdogo wake. Kweli unaniambia mimi niache kufundisha vijana wa CCM, na mimi nimekuwa mkuu wa mafunzo ya Chama cha Mapinduzi, nafundisha vijana wa CCM, ni vijana madhubuti sana, madhubuti sana sana kabisa sana. Samahani, kuna simu muhimu mbele na tunasema. Halo, unasema nini kwenye kipindi? Unaenda kumchukua mama maelezo? Mwambie mama akachukue maelezo polisi, hakuna tatizo. Kwa hiyo umeshafika nyumbani? Nenda mkachukue maelezo ya mama nyumbani. Asante. Unajua jana usiku dada yangu alivamiwa. Kwa wameripoti polisi. Kwa polisi wamemchukua maelezo dada yangu. Saa hizi wanakwenda kumchukua maelezo mama yangu. Yes. Kwa hiyo mimi nikamwambia mzee Ndugai, mimi bwana najisikia kidogo mtihani kwamba niache shule ya uongozi tu kwa sababu ya upepo. Upepo gani? Au kuna kitu gani mimi sijakifanya, nimekifanya vibaya? Akajaribu kunisihi hivi, na mimi napenda kudadisi, unajua napenda kudadisi. Niambie kwa nini, kwa nini, kwa nini? Nikamwomba, naomba siku 5 nakuletea majibu. Akasema no, nakupa siku moja tu, kesho yake. Nikamtafuta mzee mmoja hivi, mzee wangu nampenda, nimuulize mbona hao wananilazimisha niache shule ya uongozi kwa nini? Sikumpata. Kwa hiyo naenda kwa spika na majibu yangu mwenyewe. Nikaenda nikamwambia spika, Mheshimiwa Spika, nimetafakari. Mimi sitaacha shule ya uongozi kwa sababu wanaotaka niache shule ya uongozi hawajanipa sababu ya msingi kwa nini wanataka niache shule ya uongozi, na ndicho nimefundisha vijana wa CCM, vijana wengi wa CCM, na mimi nilikuwa mlezi wa vijana wa CCM wanasoma chuo na chuo kikuu. Nimewafundisha ujasiri wa kusimama imara, kusimamia maslahi ya nchi yetu. Kwa hiyo mimi sitaacha. Moja. Kuna kauli pale aliniambia yeye kama atakuwa atafuatilia anajua. Kanieleza bana, unajua itakuwa hivi na vile. Nikasema sasa kiongozi, rohoni nikamjibu, wewe sio Mungu. Kusema wewe sio Mungu, Mungu ndo anaamua hatima yangu ya leo na kesho, si ndio? Kwa mimi kama nimekataa hivi, nikaondoka. Akaniambia basi unaweza kwenda, utaondoka hapa, utaondoka hapa. Sasa mimi ndo nikamwambia kwa roho, nitaondokaje hapa bungeni? Nitaondokaje? Aliyeamua mimi niondoke hapa Mungu, alafu viongozi ndio inafuata. Alinipenda sana, na ninasema hapa nikisema kwa unyenyekevu na kwa heshima kabisa, alikuwa anajaribu, ni kama alikuwa anaona kitu ambacho mimi nilikuwa sikioni, kwa sababu anaongea kwa upole, anasema polepole, acha hii kitu. Anasema wewe mbona unahangaika kuniambia niache? Kwa nini? Sasa anahangaika. Nikasema hapana. Sema sasa bana. Nikaondoka zangu. Nikashtakiwa kwenye kamati ya wabunge wa CCM. Nikashtakiwa Kwamba mimi nina matatizo ya maadili na nini. Kule sio kila mtu anaenda. Kwa mimi nikaenda, nikasomea mashtaka, nikayakana yote. Mniruhusu leo sitawatajia mashtaka kwa sababu tunakubaliana tusiyaseme. Nikayakana yote categorically kabisa, na nikasema ninyi ndio mnatakiwa msimamie chama. Tukatoka pale tukaenda, nikaitwa kamati ya maadili ya chama ya Mzee Mangula, na nikasoma mashtaka nikayakana yote, na nikamwambia mniruhusu niwaambie kuna vitu mnatakiwa mfanyie kazi kama chama. Baada ya hapo tukaondoka, nikaondoka nikasubiri sasa hatima yetu. Hiyo ilikuwa mwishoni sasa mwa 2021, mwanzoni mwa 2022. Na tarehe 14 ya mwezi wa 3 mwaka 2022 ikampendeza Mungu na Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan akaniteua kwa balozi nchini Malawi. Nimeteuliwa leo, barua ilisema unateuliwa leo na uapisho ni kesho Chamwino asubuhi. Nikasema, nikaenda kuambia wasaidizi wangu, jamani, kazi ya ubunge imeisha, rais imempendeza Mungu ameniteua, imempendeza yeye pia niwe balozi wa nchi yetu Malawi. Kwa hiyo nikatafuta suti nzuri, nikaenda Ikulu nikaapishwa. Baada ya hapo kazi ya ubalozi ikaanza. Na mimi watu wakaanza maneno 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 maneno. Wewe, kwa sababu Mama Samia hawezi kunitupa mimi. Nikikumbuka maneno ya Mama Samia rais wetu kwenye halmashauri kuu ya 2021 tarehe 30 mwezi wa 4. Maneno mazuri, nikasema no, tusimchanganye, msinigombanishe na Mama Samia. Hawezi mimi kunitupa. Ameona kuna kazi ya muhimu kule mimi nikaitende. Na pia ameona mimi imetosha humu bungeni, nishachangia sana, nimeshakuwa kwenye chama, nimeshakuwa kwenye serikali kwa wilayani, umenielewa, nimeshakuwa kwenye tume ya katiba, nimeshakuwa kwenye Azaki kama kiongozi wa juu kabisa, nimeshakuwa mtaalamu, nimefanya kazi na serikali kwenye ngazi ya utaalamu. Wache akisema nenda kwenye utumishi wa nje, kuna kazi kule maalum ya kufanya, ya kulinda, kuyatetea, kuyapigania, kuyaendeleza maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano. Nikapaki vitu vyangu Malawi. Nikakaa pale kama mwaka mmoja. Sasa wakati nawabishia wale watu waliosema mimi nimesukumizwa huko, lakini nikasema sikiliza bwana, lisemwalo lipo, kama alipo linakuja au lipo. Nikasema yes, sitaki kulitilia maanani, lakini msilipuuze. Kwa tukaanza kuchapa kazi, mambo mengi kabisa. Na hapa nataka niweke disclaimer, nataka niweke indhari. Mimi ni afisa wa kiapo, nimekula kiapo, na kwenye kula kiapo sheria ya public service ndio inasema bayana. Mimi na sheria hii inasema hata nikimaliza utumishi wetu kuna mambo ambayo mimi nimeyajua kutokana na dhamana niliyopewa na Mheshimiwa Rais, marais wote hata waliopita, siwezi kuyasema mambo hayo unless rais aniruhusu kuyasema. Lakini pia sheria ya usalama wa taifa vile vile, lakini pia kwetu sisi kwa utumishi wa nje tunazo kanuni za utumishi wa nje. Kwa hiyo nitakuwa naeleza kwa lugha ya jumla. Nikaenda kwa sababu kuna mambo mnafanya unaona mbona mimi nataka matokeo. Nakumbuka tangu mimi niko kule kwenye asasi za kiraia, kazi ya kitaalamu, kazi ya kisera, mnielewa, tunakwenda tunafanya kazi hizo zote. Mimi nataka matokeo tu. Mimi ni mtu wa matokeo, yani tupige kazi, kama ni kutatua kero, nafika na kuuliza shida yako nini, ni shamba, wewe una hati, una ofa, umeshapita mchakato gani? Napiga simu pale pale, tunakuja kama ni mwanasheria tunapata next week tunakwenda, kama ni mahakamani natafuta watendaji wa mahakama watuangalie, watushauri na nini, mtu anapata haki yake. Kwa hiyo huko nilikuwa bio. Sasa naponaga matokeo labda yanakuwa si kama vile tumekubaliana, kidogo ninakuwa napata kasimanzi hivi. Kwa hii sitafafanua kwa kina. Kwa nikasema hapana bwana, labda ni kawaida. Ndio. Mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili 2023 Mheshimiwa Rais akaniriassign kwenda Cuba. Nikasema oh, asante Mungu, asante Mheshimiwa Rais, imekupendeza unipeleke Cuba, Havana, kituo cha kimapinduzi, wapigania ukombozi, wana mapinduzi.
Cuba ni kama sehemu yao ya hija, na mimi nimepewa heshima ya kwenda pale. Wakasema wewe Malawi ilikuwa karibu, sasa unatupwa mbali. Na kweli Cuba ni mbali, ndio kusafiri siku tatu, ndio mbali sana. Umetupwa. Nikaendelea kuambia mimi siwezi kutupwa jamani, Mama Samia ananipenda mimi, kwa hiyo sijatupwa. Nikaenda Cuba. Fika kule sukuma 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 sukuma, mwaka wa pili sukuma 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 sukuma, mwaka wa tatu. I have come to the conclusion. Hapo kabla, labda mwaka wa pili, nikasema Mheshimiwa Rais anahujumiwa, kuna kazi zake watu wanahujumu, haziendi makusudi. Na nimeshakuwa na audience, nimesema haya mambo kwa viongozi wote waliokuwa chini ya Mama Samia, wote nimewaeleza. Nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Mpango, nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kina, nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kwa uchache nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Waziri wangu wa mambo ya nje anajua changamoto ambazo tunazipitia, si ndio? Ehe. Na mawaziri wengine wao wamekuwa mitihani tu. Kwa nikasema lakini imenitafakarisha sana. Sasa yani yeye mambo ambayo nitakuwa siwaambii mifano specific kwa sababu ya matakwa ya kisheria. Lakini conclusion yangu ni kwamba ni kama vile nyumba isiyokuwa na mwenyewe hivi, umenielewa? Ni kama nyumba isiyokuwa na mwenyewe. Na watu wanafanya wanavyotaka, uwabembeleze, uwaombe, uwabembeleze, uwaombe, uwabembeleze, uwaombe, utoe maoni, wasifanye, hawasikilizi, hawasikilizi. Ni yani wakikutafuta wana shida yao. Nikasema jamani, mimi mwenzenu nilivyoumbwa napenda nifanye kazi, matokeo yatoke. Kama matokeo hayatoki, nakosa morali wa hiyo kazi. Haijalishi mshahara mkubwa kiasi gani, ndio mimi nilivyo. Alafu mimi siendeshi na hela kwenye maisha yangu. Nimelalamika mara kadhaa, tanisamehe kwa sababu mimi si lazima mimi nikishaona kwamba hichi hakiwezekani, hakiwezekani. Ni kama vile watu wanajua hakuna mtu yote atanifanya kitu, na ndio ambapo tumekuwa tunakwenda. So hiyo ni upande mmoja, nataka uishie hapo, huu upande wa serikali. Sijatoa mifano specific, lakini mmenielewa kile wanasema frustration yangu ya kuto kuzalisha matokeo kwa ushahidi. Sasa atakayebisha nitamuainishia. Ehe, kama kule sasa ndani mtu atakuja kubisha siku, nitamwambia hivi kuna hiki tumefanya, kilifanyika kikufanyika, kuna hiki tulifanya, kimefanyika kikufanyika, kuna hiki tulifanya, kimefanyika kikufanyika, kuna hiki tulifanya, kilifanyika kikufanyika, kuna hiki, viko lundo lundo. Sasa nikasema bana wewe sikiliza, hii kula hela za watu bure alafu matokeo hakuna. Mimi nilikuwa nawaambia sawa, kwa sababu zile hela walikuwa wanatoa watu kwa tabu. Kwa hiyo ulichukua hatua gani wewe? Baba, basi ukishaona Mungu kafanya mkono wa kushoto hivi, pita kule, ni motoni. Na ndugu zangu, mimi napenda kwenda mbinguni. Kwa kama kuna kitu kinaweza kikazuia safari yangu ya kwenda mbinguni, nitahakikisha ya kwamba ninaondoa kikwazo hicho. Hilo moja la mambo ya serikali. Na conclusion yangu ni kwamba ni kama vile nyumba ni kama haina mwenyewe hivi. Tukatoka hapo. Lakini ukiwa huko nje, mimi ni Mtanzania, natazama mambo ya nyumbani kule, natazama mambo ya nyumbani kule, natazama mambo ya nyumbani kule. Kuna mambo si mazuri.
Kuna mambo si mazuri, lakini kasemaje mwaka wa kwanza, kwa sababu pole pole, sikiliza, wewe Mtanzania ndio, najiambia mwenyewe, wewe Mtanzania ndio, shika, funga mdomo wako. Umepewa kazi ya ubalozi, umezalisha matokeo bado? Nasema bado. Sasa fanya matokeo. Kwa mwaka wa kwanza naangalia nyumbani, naona kuna mtihani, mitihani ipo, lakini siwezi kuchangia wala kusema. Kwa nini? Kwa sababu kuna matokeo sijazalisha hapo. Mwaka wa pili huku matokeo na kule nyumbani unaona vitu. Mwaka wa tatu Nikasema bwana, sikiliza. Sasa mwaka wa tatu, mwaka huu tunafuatilia hivi na nini na nini na nini, na hii nazungumza kwa Chama cha Mapinduzi. Haya jumla jumla haya ya serikali haya, kwa sababu yana masharti yake ya kisheria. Kwa Chama cha Mapinduzi mambo yanakwenda, unaangalia wakati mwingine, mbona huyu kiongozi anafanya mavitu mabaya, mbona hamumkemei? CCM hawana mambo ya sheria, wale kule kuna mambo ya uhalali. Hawa bwana vipi? Saa zingine nimesema na makatibu wakuu, bwana hapo kuna shida, tusaidieni. Unaona bado mtihani. Mtihani kabisa. Mtihani. Natoka hapo. Sasa Januari imefika, Februari mkutano mkuu. Mkutano mkuu wa kujaza nafasi ya makamu wa mwenyekiti. Pale nimekaa pale tunafuatilia kutoka huko nje, na mimi nawaambia watumishi CCM ndio ina ilani. Kwa leo hii kuna mkutano mkuu, mfuatilie mjue kuna maelekezo kule. Pale naona inaibuka hoja, na hapa nasema kwa unyenyekevu mkubwa, mimi kwa umri ni mdogo sana, ila kwa dhamana kwenye vyeo vya CCM nimefika mpaka kule kwenye kile kikao cha juu, nimeshamaliza. Kwa hiyo hakunaga juu ya mimi nilipofika, na namshukuru Mungu sana kwa kitu hicho. Na kwa maana ya utendaji, kama ni kina, nimekwenda mbali sana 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 sana. Nikasema hii vipi? Nikasema yule anatoa hoja bwana, kama vipi tumalize yote hapa hapa. Halafu pale meza kuu nikaona kama inaenda ikaenda ikaenda, akachukua mzee wetu Kikwete, Kikwete akatoa pendekezo, ikaenda ikaenda ikamalizika. Nikasema no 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 no, hiyo sio sawa, sio sawa. Nikawatafuta watu nyumbani, kama ni vipi, hiyo sio sawa. Mna CCM msingi wake sio katiba tu, ni desturi ndio ina define uimara, umadhubuti wa chama chetu na kushinda. Desturi na nyingine hazijaandikwa. Nikasema mnawezaje kuja mnanajisi kikao hiki cha mkutano mkuu? Kwa nini? Kwa nini mnanajisi mkutano mkuu? No, mkutano mkuu hauchakati, haukamilishi mchakato. Mkutano mkuu ni kitu nobo, kinaletewa kitu kilichokamilika, kinabariki. Nikasema mbona mna mislead viongozi wetu? Mchakato wa uchaguzi unafahamika, tunatangaza ratiba. Tukitangaza ratiba, tunataka watu waombe, waje kuomba fomu za kuteuliwa. Kuomba ni unyenyekevu, kwa sababu uongozi sio mali ya baba yako. Unakuja kuomba kwa unyenyekevu na tunakutizama. Amekuja kwa mbwembwe, amekuja kwa unyenyekevu, tunatia tiki, tunatia tiki. Unachukua fomu. Kama ni urais, ukishachukua fomu tunasema zunguka nchi nzima ukatuletee wana CCM ambao wanasema mimi namfahamu huyu anastahili kwa hiyo dhamana. Wadhamini bara na Zanzibar. Kwenye ratiba iko. Na hii lugha ya kusema mgombea ni mmoja ni makosa. Sio kipindi hiki. Hata kipindi cha Magufuli kuna baadhi ya viongozi walikuwa wanasema mgombea ni mmoja. Sio kweli. Na kwenye kauli rasmi ambayo mimi wakati ule niliitoa kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM, kwa sababu mimi nilikuwa nazungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM, tulisema tunafungua kwa watu wote, hakuna fomu moja, wote.
Halafu wanachukua fomu wanakwenda, lazima fomu zichukuliwe, lazima fomu zirudishwe na za wadhamini. Unyenyekevu msingi wa chama chetu. Fomu zinarudishwa, fomu zikirudishwa tunaanza vikao, tunakujadili, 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 tunakwenda secretariat, inakwenda kamati ya maadili, maadili taifa, kamati kuu. Kamati kuu ukifika unajadiliwa, unatolewa nje. Mwaka 2020 wajumbe wa kamati kuu waliokuwepo ni mashuhuda. Dodoma pale Jakaya Kikwete Convention tulimtoa Magufuli ukumbini, makamu wawili wakasimamia kikao, mzee Mangula na mzee Sheni. Nilimuona Magufuli anasimama, maana Magufuli sijui alikuwa kidogo yani hivi, na hii ya kuwa hivi Magufuli aliinuka kwa upole akatoka nje. Desturi. Na baadaye tukaenda kwenye halmashauri kuu na tukaenda kwenye mkutano mkuu. Hakuna ule mchakato wa ni kama mchakato mtakatifu, hautakiwi kuwa na wa. Ukiingiza wa unatia doa wagombea wetu. Hilo moja niliona limekwenda ndivyo sivyo. Mimi nilishindwa hata kuwapongeza. Mimi sikuwapongeza, sijawapongeza mpaka leo. Mpaka leo sijawapongeza. Unapongeza vipi kitu kisicho halali? Alafu mbingu mimi naiona vipi? Kwa mfano, hiyo mbingu naiona vipi? Naitaka, naiona vipi hiyo mbingu? Okay. Tukaenda, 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 tukaenda. Nachotaka kusema hapa la ziada, kwenye Chama cha Mapinduzi kuna desturi haijaandikwa ila haijawahi kuvunjwa. Na hapa nitawasema wale wanakuaga wenye viti wa kamati za maadili wanajua. Hili gumu kidogo, lakini unajua wakati mwingine natakiwa tubomoe ili tujenge. Mimi Mkristo, kuna mstari mmoja unasema wakati mwingine nataka tubomoe ili tujenge. Sasa huu mchakato wa kupata wagombea kwa kweli tumeukosea. Nimeongea na mzee mmoja, ndugu yangu na rafiki yangu, nikamueleza, akasema pale bwana tulichemka. Tulichemka. Lakini sasa tunatokaje? Nikasema kwanza kukiri mmechemka, kukiri tatizo ni sehemu ya suluhu. Sasa nendeni mkarekebishe. Nendeni mkarekebishe. Nendeni mkarekebishe. Mkipatie heshima chama chetu. Toshi. Hiyo desturi ambayo haijavunjwa. Unajua CCM kila baada ya miaka 10 huwa inafanya mageuzi ya ndani ili kukihuisha chama na kukipatia sura ng'aavu kwa umma na kukipatia msukumo mpya. Tulifanya hivyo rasmi 95, Mzee Mwinyi anamaliza, ameshakaa miaka yake pale, tumeenda tukasema patia mtu mwingine ambaye akija ataonekana anasukuma mambo kitofauti. Kwa kwenye CCM tuna tano tano zetu. Hizo tano tano huwa ni za kufanya mageuzi ya chama, internal regime change. 95, 2005, 2015 na inapaswa kuwa 2025. 2021 rais amefariki. Kama ni kwenye kalenda hii kafariki miezi mitatu tu kwenye mwaka wa 2021, 2021, 22, 23, 24, 25. Miezi mitatu tu.
Na hiyo miezi mitatu ni miezi miwili na nusu, siku 17. Na inaweza kupungua pungua kwa maana ya siku alizofanya kazi. Siku ya mwisho tumefanya naye kazi, tulikuwa na Suleiman Jafo, mimi mwenyekiti wa kamati, Suleiman Jafo waziri. Tulikuwa na ziara mkoa wa Dar es Salaam tarehe 28. Ndio pale hatujamuona tena kwa karibu. Kwa ni miezi miwili ya kazi. Huyu mwezi wa 3 tarehe 17 kafariki. Katiba inasema nini? Mambo mawili. Sasa na haya ndio mambo nayasema ya desturi, haya mambo ya kisheria na kikatiba. Kwenye CCM kuna desturi. Nisikilize vizuri. Itisha uchaguzi immediately. Unagombea tena. O utagombea tena. Imeweka hiyo provision. Sasa kwenye CCM we are more on the legitimacy side than the legality side. Kwa sababu hawa wanaanza 2015 mpaka 2025. Mnapenda CCM ndio, ikifika 2025 ifanyieni mageuzi ya ndani ili wananchi waseme I say imekuja CCM mpya, hiyo ni hatari, fire. Sasa hiyo kanuni desturi ambayo haijaandikwa inasemaje? Naanza chini. Spika hapitishi kwa mgombea urais. Kwa sababu kama katika miaka yako umehudumu umeshindwa kubadilisha, huwezi tukakuhamisha kukupeleka kwenye eneo lingine, itakuwa ni kurecycle watu wale wale. Waziri mkuu huwezi kugombea urais kwa sababu kama wewe ndio mtu chief of government business bungeni, kwa miaka uliokaa hujaweza kubadilisha maisha ya watu, huna jipya la kutupatia. Kwa hiyo kwenye CCM hupewi urais. Mtu mwenye bahati hapa hajatajwa na imekuwa ikitokea ni rais wa Zanzibar. Baada hapo tunaruka makamu wa rais, wewe ndio mshauri mkuu wa rais kikatiba. Kama katika muda uliokaa hujabadilisha maisha ya watu katika namna ambavyo ungetamani kuyabadilisha, huna maajabu kwenye CCM, huteuliwi. I am challenging you. Nendeni kwenye rekodi za CCM. Hawa watu nimewataja hawajawahi kuwa marais kwenye nchi yetu. Sasa sisi tunatazama chama taasisi. Chama taasisi matakwa yake ni nini mwaka 2025 mbele ya umma, na tuseme tukitazamana bila unafiki na tukiambiana kweli, tukiheshimu wanachama wa CCM na wananchi kwa ujumla. Mwanzoni pale tulijua mama anaenda anaenda anaenda, hakuwahi kujipronounce chochote. Ikatokea pronouncement hivi kama anaikwepa hivi, ilisema atafanya, akasema nani amesema sifanyi, ikaenda ikaenda. Kwa mimi nilipoona siku ile tangazo limewekwa pale, nikamwambia huyu aliyotoa pendekezo na wale wamechakata pale kawatuma nani kubatilisha utaratibu wa chama chetu. Nilisikitika bwana mmoja kutoka sijui Kilimanjaro akaeleza, alikuwa mtu wa mwanzo. Mimi natizama mambo kwa mbali kwenye darubini, hafu wakamfukuza wanachama. Mnafukuza wanachama, mtu amekosoa fungu la 59 mwongozo wa chama wa 81, kukosoa na kujikosoa na kukosoana, nyenzo ya kimapinduzi, msingi kwenye chama chetu. Mnamfukuza, amekosoa, mnamfukuza. Katibu yule wa mkoa, nafikiri kama sijakosea, kipindi hicho wakati yule anafukuzwa Messi, kama sikisa vizuri, kwa sababu nilifanya kazi mimi Musoma, mtu madhubuti, na mimi kwenye chama nimeshiriki kumpandisha daraja pamoja na wenzangu mpaka amekuwa katibu wa mkoa. Nikasema hii sio ya Messi hii, nani mnafukuzaje mtu hivi? No, kwenye chama lazima tuwe tuna hoja za kugongana. Ndio maana mwalimu alisema hoja haipigwi rungu, hoja inajibiwa kwa hoja nyingine nzuri zaidi.
Sasa hivi wananchi tunawaambia nini? Mama Samia amefanya kazi nzuri ya kutufikisha hapa bila matatizo, watu walikuwa na hofu. Hii inatakiwa iwe shukurani yetu kwake ya kudumu. Kisha atuwekee utaratibu kwenye chama, hakikisha wauni wanakaa pembeni, hakuna wauni wanapenya, na baada ya hapo chama kinakuwa kipya ili twende kwa umma. Tazama sasa hivi, maana kuna kudanganyana kwenye chama chetu. Bwana, hali yetu ikoje? Mkitokea chemba hivi wanakuongea ukweli, wakirudi kwenye kikao mnaambiana uongo. Kesho kuna kamati kuu, wote mnashiriki. Mimi ni mwanachama mwenzenu, nasema kwa unyenyekevu, jiulizeni ndani ya dhamira zenu za ndani, mbele ya Mungu wenu, nyinyi watu wa Mungu, mbele ya Mungu wenu ndani, sema hali yetu ikoje? Je, chama kinataka renewal kwa maana ya kufanya mageuzi ya ndani, au tuko poa? Uko poa? Hapo anasema pole pole, unatoa wapi hizi habari? Muulizeni mzee Mangula. Mnamsikia mkasema bwana hata kwa katumwa na watu. Nimeona mchambuzi mmoja jamaa yangu anasema kusema kuna watu nyuma yake. Sikiza nikwambie, msitafute mchawi kokote. Niko peke yangu, peke yangu na Mungu wangu. Na this time nimekuwa disappointed kwa sababu hata wazee wangu niliowaambia except mmoja, kama nao walikuwa hawaelewi hivi. Nawaambia hii mbaya nzuri, anasema mbaya. Hii mbaya nzuri, anasema mbaya. Umechukua hatua gani? Sema sijaitwa. Akasema mpaka uitwe, si uende ukaseme. Kwa mimi mpaka nikasema jamani, sikilizeni, mimi ni balozi, kama nyinyi hamsemi mimi nitasema, lakini siwezi kusema nikiwa balozi. Mama huyu ananipa mimi kula na familia yangu, siwezi tena kuwa nakula vya mama alafu naenda kusema hii kukosoa chama. Kwa nikikosoa chama namkosoa na yeye, nikikosoa serikali namkosoa na yeye. Sasa siwezi kuwa nakula vyake alafu namkosoa. Mimi naacha, nimwambia Mungu mimi migiza. Kwa hiyo mimi mambo yasiyoonekana. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nimetumia labda masaa mawili au limoja na kitu kusema. Mnisamee, tulianza kwa mtihani pale mwanzoni kwa sababu ya teknolojia. Naomba sasa ikiwapendeza nitoe namba kwa wanahabari ili muweze kupiga simu muniulize maswali ili iwe shirikishi. Halafu baada ya hapo tutakuwa tunaahirisha. Nisingependa tuachane hapa bila ya kuwa na sasa ni conclude kwa maneno mengine, kwa desturi ya CCM isiyoandikwa, mwaka huu inatakiwa mwe mna wachaguzi, mwe na wagombea wengine wenye sifa, wenye uwezo kabisa, sifa, uwezo, na tukiwapeleka mbele ya umma. Mwalimu Nyerere anasema tukikwambia huyu anafaa, unajiambia mwenyewe ndani yako, unasema huyo anafaa, ndani yako huyo anafaa. 2025 vikao vinakuja. Kesho kuna kamati kuu, baadaye kuna halmashauri kuu. Mimi niwaombe kwa unyenyekevu, CCM unyenyekevu, umejua ni sifa yetu mojawapo, na kusikiliza. Unasema chama sikivu, chama kinasikiliza. Msione aibu kwa sababu huyu kijana mtukutu katusema hadharani na nini. Nafahamu kwa sababu mimi nimekuwa pia sehemu ya uongozi wa chama chetu, nafahamu haiba na tabia za baadhi ya watu wengine sio nzuri na wanapotosha viongozi wetu. Yuko bwana mmoja kampelekea shida mtu, kagoma kupeleka. Kwa nini? Na hilo jambo lina hujuma hadi kwa viongozi wetu. Nafuatilia fuatilia hivi, nafuatilia fuatilia hivi, na kumbe huyu mtu bwana hata ashai kumtukana Mwalimu Nyerere matusi. Sasa hatuwezi kwenda namna hii. Kwa namba yetu Namba yetu ni ngoja hapa. Wale wataweza kupiga simu, mimi niko huru, mnipigie simu. Nisingependa nikae hapa nikaongea mwenyewe bila mseme mpige simu. Ndio namba yangu WhatsApp. Sasa hivi simu niko nayo hapa, ndio ni hii niko nayo. Simu hii ni jumlisha, usitabidi upige kwa WhatsApp. Ndio tunataka huko karibu kwa WhatsApp, jumlisha 1 305 776 43 96. Simu iko hapa, nasubiri. Jumlisha 1 305 776 43 96. Unaweza kuipiga namba hii kwa WhatsApp. Niko nayo hapa. Ukipiga WhatsApp nitapokea mwenye swali. Naomba kwanza iwe mwandishi wa habari. Kwa hiyo unasema jina lako, chombo chako, alafu tunaendelea. Habari yako, naongea na nani? Oh, huyu ameondoka. Habari yako, naongea na nani? Unatoka chombo gani cha habari? Habari yako, unapiga simu kutoka chombo gani? Okay. Haya, kama nimeondoka.
Habari yako, unaongea na nani? Habari, na John Petro, mimi ni freelancer.
Ndio.
Habari yako, napiga simu kutoka chuo.
Sasa usijisikilize kwenye simu hapo, wewe ongea na mimi.
Aha, okay. Sasa mimi
Freelancer wewe, yani wewe ni freelancer tu, huandiki mahali kokote.
no, naandikia vyombo vingi ikiwemo,
Vyombo gani? Nitajie kimoja viwili.
yes, huwa kuna muda naandikia The Chanzo.
Ah, The Chanzo. Kwa niseme The Chanzo.
Yes, lakini
Karibu kuuliza swali moja.
okay, sawa sawa. Swali langu la msingi ni kwamba nimesikiliza vizuri ulivyotoa ushauri wako. Sasa najiuliza, je, ikitokea wana CCM wasiposikiliza maoni yako utachukua hatua gani?
Asante sana. Niruhusu tukate simu nitoe jibu ili tuende moja kwa moja. Mimi naamini wana CCM watasikiliza, na nawasihi wana CCM wasikubali viongozi wachache kwa ubinafsi wakaacha kufanya kazi kwa maslahi mapana ya chama. Chama hiki si mali ya kikundi cha watu. Chama hiki msingi wake, msingi wa uongozi wa chama chetu ni vitu viwili: watu, kuheshimu watu na haki. Haki na kuheshimu watu ndio msingi wa uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa vikao vijielekeze kuzingatia heshima kwa wanachama na watu na haki, desturi, katiba na miongozo yote. Wakiamua kuwa wabinafsi, wanakisaliti Chama cha Mapinduzi, wanakisaliti. Na wana CCM, kataeni, kataeni. Lakini wakilazimisha, wakalazimisha, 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 mimi sita sita kweli kuambia mimi ni mwana CCM, lakini nitawaambia hao wanakwenda au sio. Na nasema hii kwa unyenyekevu kabisa na kwa mapenzi ya dhati na mapenzi ya Mungu wangu wa mbinguni ninayempenda, kumthamini na kumheshimu sana. Haya, kuna mtu ameuliza swali, je, unafikiri kuna mchakato mpya unahitajika kufanyika? Samia asipewe nafasi peke yake, Mheshimiwa Rais Samia asipewe nafasi peke yake. No, nimesema hivi, desturi yetu, mama yetu amefanya kazi nzuri, inaishia hapa 2025. Hiyo ni desturi, sio legality. This is from a legitimate point of view. Ni kuhusu uhalali wa kidesturi kwenye chama chetu. Tusiende kumweka mawaa. Kwa hiyo chama kiingie gharama ya kurekebisha na kuweka utaratibu sawa sawa, na urekebishaji unaanza kuhakikisha ya kwamba hakuna watu wabaya na wahuni wanaingia kwenye mchakato, na chama kinawajua. Mbona hili liko wazi? Watu wabaya wanajulikana.
Mbona kila sisi tunazungumza kama wana CCM, huyu anahonga, huyu anahonga, huyu anazunguka nchi nzima, anahonga, anazunguka nchi nzima, anahonga. Hizo pesa anazohonga anapata wapi? Anapata wapi? Sasa wewe ni mbunge, unahonga, unahonga, unahonga. Hivi ukiupata ubunge, huo ubunge unakuwa wa wananchi ama unakuwa wa kwako binafsi? Sasa kama nyinyi mnahonga makundi ya urais, huyo rais mkijampata, si anahudumia makundi, sio watu? Chama kiingie gharama, hafu mtoke, tutoke chama boldly kabisa. Mwalimu Nyerere baada ya uhuru akaacha uwaziri mkuu, akatoka akaandika kitabu cha kwanza, Tujisahihishe Jeuri kwa Viongozi. Kwa nini aseme? Ndio hii juzi walikuwa wanahangaika. Kwa nini umemwambia rais wetu hadharani? Kwani nyinyi mnajua uhusiano wangu mimi kikazi na mheshimiwa rais? Aliponiteua hadharani, si mliona? Kwa hiyo mimi nikimjibu hadharani, nyinyi inahusu nini? Hii ni barua yangu personal, hiyo sio barua ya serikali ya siri. Hapana, wako wanahangaika, fanya siri, fanya siri. Hao wananiambia fanya siri, walikuwa wanataka kuficha jambo hili nisiliseme. Rafiki zangu wamenipigia simu, viongozi wamenipigia simu, usiongee, usiongee. Nauliza, nisiongee kwa faida ya nani? Hapo nawauliza, okay, tuchukue mimi nakubali, sitaki kuongea, sitaongea. Okay, alafu inakuwaje? Hawana majibu, malaghai wakubwa. Haya, simu iko on hapa, hii imekamilika. Chama kiingie gharama ya kurekebisha utaratibu, mtaweka heshima kubwa kabisa kwenye umma wa Tanzania na kuanza kuwa na drive kubwa. Rushwa, maadili, uadilifu, heshima kwa watu, kusikiliza watu, kushughulika na kero zao. Mtu atakuja hapa, kwani hatufanyi? Tunafanya kimazoea, ndugu zanguni. Nilikuwa leo kwa sababu ya muda.